Afadhali kutenda mema kinyume cha sheria ovu kuliko kutenda mabaya kwa mujibu wa sheria ovu. Uninyang'anye vyote, uniachie Yesu.
Uninyang'anye vyote, uniachie Yesu.
Uninyang'anye vyote, niachie matendo mema.
Uninyang'anye vyote, uniachie Yesu.
Uninyang'anye mali zote, niachie nitende wema.
Uninyang'anye vyote,
Uniachie Bwana.
Yesu.
Uninyang'anye vyote, uniachie niishi kwa haki.
Uninyang'anye vyote, uniachie Yesu.
Oh, uniachie
Yesu.
Uniachie, uniachie kutenda mema, uniachie
Yesu. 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 Yesu.
ubinadamu wangu, niachie
Yesu. Yesu.
utu na haki, uniachie kutenda mema tu, mie niachie,
Yesu. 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 Yesu.
niachie wema, maana ni matendo mema yatafuatana na mimi, uniachie,
Yesu. Yesu. Yesu.
niachie, oh, uniachie,
Yesu. Yesu.
niachie utu na ubinadamu wangu, uniachie kweli na haki, hivyo niachie, uniachie,
Yesu. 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 Yesu.
niachie.
Yesu.
Waweza chukua chochote, ila niachie Yesu ni wema, Yesu ni ubinadamu, Yesu ni utu wema, hivyo niachie.
Yesu. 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 Yesu.
Waweza chukua uhuru wangu, hata uhai wangu, mie niachie Yesu tu.
Yesu. Yesu.
Paulo anasema mwilini mwangu nimepigwa chapa za Kristo Yesu. Ina maana hawezi kuishi maisha mengine zaidi ya vile alivyookolewa. Ndiyo maana anasema uchukue chochote, niachie chapa za Yesu. Na maanisha maisha ya kutenda wema. Oh, Uniachie Niachie Mungu wangu, Najua nilikotoka naye.
Yesu. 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 Yesu.
Tumetofautiana, Mungu wetu sisi wengine, hapendi tupunguze hata kidogo, hapendi tuchanganye hata kidogo. Yawezekana Mungu wako ni changanya changanya, ila wa kwangu mimi anataka nibebe yeye tu. Na ndio maana ukiangalia historia yangu nyakati zote imebaki na nguvu ya kumcha yeye.
Yesu.
Nitakucha wewe Siku zangu zote, Sitaenda kwingine Yesu, Nakupenda daima.
Yesu. Yesu. Yesu.
Hii pambio tulisikiaga zamani sana, lakini kutimia kwenye maisha ya kizazi hiki imekuwa ni ngumu sana, kwa sababu kila mtu anapenda maisha yake, anapenda mali, nyumba, watoto kuliko wewe. Mimi Bwana nitaandika historia mpya, na ndiyo maana nimenyang'anywa vyote, nabaki kwako. Nimenyang'anywa mtoto wangu na mume wangu amefungwa, mimi mwenyewe nina makesi kibao kwa ajili ya jina lako. Vibaka wamebaki huko nje, wezi majambazi wamebaki huko nje, Lakini watu wanaojaribu kuishi kwa haki, hao ndio wanaoitwa ni waovu.
Ila waiba kuku wako ndani.
Mimi nasema ninyang'anye vyote, niachie Yesu, niachie.
Kabisa kabisa.
Yesu, Yesu,
Haleluya. Uniachie Mungu wangu aliyenisaidia sana, aliyeniponya sana, aliyenifurahisha sana.
Yesu, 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 Yesu,
Usinitenganishe naye, usinitenge naye, nipatanishe naye, nikusanye pamoja, usinitenganishe, maana yuko damuni.
Yesu, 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 Yesu,
Matendo mema yako damuni, tabia njema bado ziko damuni, hivyo huwezi ukatenganisha tabia njema, huwezi ukatenganisha maisha yangu na jina Kristo, huwezi ukatenganisha maisha yangu na pumzi ya Yesu.
Yesu, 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 Yesu,
Nimetumwa duniani kwa kusudi maalum ili nimsaidie Mungu kazi kulingana na kitabu cha Isaya sura ya 56 mstari wa 10, Isaya 1 17 inanipa wajibu huo, nimsaidie Mungu kazi.
Yesu, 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 Yesu.
Mimi ni balozi wa Yesu, hivyo siwezi kutengana naye. Hivyo chukua vyote, niachie ibada ili niendelee kujipendekeza kwake. Siwezi kujipendekeza kwenye fedha, mali na chochote, kulingana na Warumi sura ya 8 mstari wa 35 ambao unasema, ni nini kitanitenga na upendo wa Kristo? Oh, je, ni dhiki, ni njaa au mamlaka? Hivyo hakuna cha kunitenga na upendo wa Kristo Yesu.